Martin Monga, ni mwenyekiti wa wilaya ya Bariadi, namwakilisha mwenyekiti wangu wa mkoa.
Ndio.
Kwanza nikushukuru, nafikiri mimi nimepata fursa hii mara ya kwanza kukutana na wewe.
Mm.
Nafikiri hata juzi nilikuwa na wewe kwenye masoko, lakini ndio mara yangu ya kwanza kukutana na wewe.
Mm.
Nataka nishauri mambo ya machache tu ya msingi na kueleze kidogo.
Mm.
Sisi ni wanasiasa.
Mm.
Nafikiri wote humu tunapozungumza wote sisi ni wanasiasa. Na chama chochote cha siasa lengo lake ni kushika dola.
Ndio.
Haijalishi kiko chama gani, lakini lengo ni kushika nini? Ni kushika dola. Wewe kama kamisa, nikuombe sana. Amani iliyopo nchi hii wazee wetu wa zamani wameilinda kwa wivu mkubwa sana. Ni amani ambayo ni kubwa sana.
Mm.
Lakini amani tunaweza tukaipoteza kwa kutumia sisi wanasiasa, lakini na mambo mengine viongozi wa serikali kupuuza mambo yanayozungumzwa. Ninasema hayo kwa sababu sasa tunaelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa.
Mm.
Nikuombe sana, haki ikatendeke.
Kwa majina naitwa Boaz Wilson Wasonga, katibu UMD mkoa wa Simiyu.
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, binafsi nimefurahi kwa kikao hiki cha leo kwa sababu sisi viongozi wa vyama vya siasa ni wadau wa maendeleo mkoa, na inakuwa ni jambo la ajabu kama kiongozi wa siasa asipojua maendeleo ya mkoa wake yanaendeleaje.
Mm.
Kwa hiyo kwa hiki mkataba wa vyama umetutambua umuhimu wetu. Na binafsi nimefurahi kwa sababu tutatambua vipi mkoa inafanya kazi, tutafahamu miradi inayoendelea, tutafahamu miradi iliyo kwenye mikakati.
Mm.
Lakini pia kama wadau wa maendeleo ni nafasi yetu ya kushauri. Unajua sisi vyama vya upinzani sio wapinzani kama watu walivyokariri. Sisi kazi yetu kubwa ni kukosoa, na jambo la pili tunashauri. Kwa hiyo kama mkuu wa mkoa ukitushirikisha hivyo, tutajua namna ya kusemea huko. Sio kila kitu tukosoe, lakini pia tunaweza tukawa washauri wazuri.
Mm.
Lakini pia kama kuna ajenda ya kamati ya afya, jamani, tunaomba tushirikishwe.
Ndio.
Changamoto zinapotokea kwenye mitaa yetu, maeneo yetu tunapokaa, sisi ni wa kwanza kuwasiliana na serikali.
Mm. Sisi wanasiasa tunaweza kuwa sababu ya amani au sababu ya kutokuwepo. Kwa nini? Amani. Ni sisi. ACT ana wafuasi, Chauma ana wafuasi, CUF ana wafuasi, Chadema ana wafuasi, NLD ana wafuasi, Chausta, UPDP, DP, kila chama kina nini? Kina wafuasi. Mpaka Chama cha Mapinduzi kina wafuasi. Hivi kila mwanasiasa akawaambia wafuasi wake, jamani, njia ni hii, kunatawalika? Tujue wanasiasa tuliopo nchini ni wachache kuliko mamilioni ya wananchi ambao sio wanasiasa. Kila mmoja apige hesabu ya chama chake, una wanachama wangapi? Alafu chukua sensa ya Watanzania ni milioni ngapi? Alafu toa hiyo idadi. Yaani kuna watu ambao hawajihusishi na siasa ni zaidi ya milioni kama 40 hivi. Milioni 20 tu labda ndio tunaopambana na nini? Na siasa. Ila kuna watu wengi huko, yani wao wanachotaka kuona mambo yao yanaenda, maisha yanaenda, biashara zinafanyika, wanalima, wanafuga, wengine wako maporini huko, hatuwajui, Wahadzabe huko Dendeni, hawaelewi chochote kuhusiana na siasa. Yeye anachojua akawinde mnyama, apike, ale, maisha yamefanya nini? Yameisha. Amani ikawe kipaumbele. La pili, tukaheshimiane vyama vyote na viongozi wote na watu wote. Jambo la tatu, tuwe na ushirikiano na serikali katika mambo yoyote ambayo mnahisi mnaweza kushauri. Karibuni, milango ipo wazi, tukae tuzungumze, lakini tuzuie vurugu ndani ya mkoa huu. Na hilo tunakubaliana jamani, vurugu zifanye nini? Zizuiwe, ili tulinde ustawi wa maisha ya wananchi wetu, watoto wetu na jamii zetu. Hilo twende tukalisimamie sana. Lakini jambo la mwisho, tuwashukuru sana Rais wetu, anatupenda, ameturahisishia mazingira mengi mazuri, kwa hiyo tumuunge nini? Muunge mkono.